Kwamba moyo wa mtu na utawala wake. Tumeshakwisha kuomba, tunaendeleza. Moyo wa mtu na utawala wake. Kwamba moyo wa mtu umepewa utawala wa hali ya juu sana. Moyo wa mtu umepewa hiari, uchanganuzi, kutoa maamuzi, kujiamlia wenyewe, na Mungu yeye ni mfalme wa haki. Hawezi kuingilia maamuzi na madaraka ya moyo wako. Moyo wako unaweza ukaitii sauti ya Mungu ama kuikataa. Moyo wako unaweza kuitii sauti ya Mungu ama kuikataa. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa. Ukumbuke somo linasema moyo wa mtu na utawala wake. Maana yake moyo una utawala wake. Moyo unajiamlia mwenyewe. Moyo kuna hiari. Ndani ya moyo kuna maamuzi. Ndani ya moyo unaweza. Sasa kazi ya Mungu, yeye hana uwezo wa kumwingilia mtu. Ndio maana Mungu akasema kwamba kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, maana yake Mungu hakuweza kumwingilia Adamu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo kuna hiari. Maana yake moyo una utawala wake. Moyo, ndani ya moyo kuna hiari, ndani ya moyo kuna maamuzi. Kwa Mungu hawezi kumwingilia mtu kwenye maamuzi yake. Ndio maana mtu anaweza akafanya jambo akaamua mwenyewe. Mungu sio kwamba hamuoni, Mungu anakuona. Mungu hawezi kumwingilia mtu. Kwa hiyo kuna hiari, kuna maamuzi. Kwa hiyo moyo una utawala wake, unajiamulia mwenyewe kwamba nataka leo niende baa, naenda. Nataka leo nilale na wanawake 7, utalala. Nataka leo nikapige wanzi, utaenda kupiga. Leo nataka nikaibe, mtu anaenda kuiba. Sio kwamba Mungu anakuamulia, ni wewe. Kwa huo huo moyo ulio nao utasema leo nataka niende ibadani, leo siendi, kesho nitaenda. Maana yake ni moyo una utawala wake. Hapo Mungu hahusiki. Nataka nimwabudu Mungu. Kwa yeye ametulia tu, haingilii maamuzi. Moyo na utawala wake. Sema kama unaelewa, amen. Warumi sura ya 8 mstari, kwa maana wale wafuatao mwili hufikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao roho hufikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa hiyo moyo wa mtu na utawala wake. Unaweza kuona kwamba neno la Mungu linaposema, kwa maana wale wafuatao mwili hufikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao roho hufikiria mambo ya roho. Sasa kwamba huu moyo Mungu haingilii. Wewe unafikiria nini? Huo ni utawala wa moyo. Wewe unawaza nini? Huo ni utawala wa moyo. Wale wafuatao mwili hufikiri mambo ya mwili, wale wafuatao roho hufikiria mambo ya roho. Habari ya kuwaza habari za Mungu ni za mtu mwenyewe. Habari za kuwaza mambo ya mwili ni wewe mwenyewe. Maana yake moyo, Mungu hamuingilii mtu Kwenye maamuzi yaliyoko ndani ya moyo wako. Yaani haji kukushikia bunduki kwamba sasa nataka uwaze ya Mungu. Sasa hivi nataka uwaze mambo ya shetani. Sasa hivi nataka uanze kuwaza mambo ya kwenda kuiba. Nataka uanze kuwaza mambo ya kwenda kuzini. Nataka nianze kusema mambo ya sijui. Huo ni moyo. Moyo una utawala wake. Mwingine anakuambia shetani tu kanipitia. Huo ni utawala wa moyo, sio umepitiwa na shetani. Kupanga ni kuchagua. Kwa wewe mwenyewe unachagua. Kwa moyo wa mtu na utawala wake. Moyo au nafsi ya mtu nyingine. Moyo au nafsi ya mtu inaanzisha mambo yenyewe bila kufundishwa na mwingine. Una nguvu kuliko ushawishi kutoka nje ya moyo. Moyo una nguvu kuliko kutoka nje, kwenye ushawishi kutoka nje ya moyo. Yeremia 17 mstari wa 9. Fungua Biblia hapo. Yeremia 17:9. Pia
Yeremia 17 mstari wa 9 inasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua?
Ndio. Aha, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Maana yake nini? Maana ya kufisha, kufisha maana yake ni kuua. Kazi ya moyo ni kuua. Kwa hiyo moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kuua. Sasa nani anaoweza kujua? Maana yake hakuna mtu anaojua. Shetani mwenyewe haujui. Kwa kilichomuua shetani ulikuwa ni moyo. Sasa kazi ya moyo, una nguvu wa kuzalisha mawazo ndani. Yaani moyo kama vile inji, unafua mawazo, unazalisha mawazo. Hautegemei mawazo kutoka nje, hautegemei ushawishi wa nje. Kwa hiyo mimi hapa naweza nikakushawishi, yule tu kanishawishi niende kwenye bia, kanishawishi niende kwenye pombe, kanishawishi nianze kwenye ukahaba. Maana yake kazi ya moyo, nguvu yake ni kubwa kuliko nguvu inayotoka nje. Kama unaelewa sema amen. Kwa moyo wa mtu na utawala wake. Ndio maana unaweza kusema kwamba shetani alimshawishi nani? Mwanamke. Jibu hapana. Maana yake kilichomwangamiza yule mwanamke ulikuwa ni moyo. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba shetani kanipitia. Jibu hapana, maana yake ni wewe mwenyewe, moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu moyo una nguvu, moyo una power. Huo moyo, kupitia moyo una uwezo kuzuia wewe mwenyewe kwenye moyo. Una uwezo kujizuia kwenye moyo. Kwa nini? Kwa sababu moyo wa mtu na utawala wake. Sasa na kazi ya Mungu, yeye haingilii maamuzi yaliyoko kwenye moyo. Ndio maana naweza kusema kwamba shetani Mungu alimtega Adamu ili aone kama atakuwa, kwa sababu Mungu anajua yote, alimtega. Jibu hapana, kwa sababu Mungu anajua amekupa maamuzi, wewe ujichagulie, uamue. Kwa ametoa A akatoa na B, maana yake uamue mwenyewe. Okay, swali jiulize, yule anajiuza, kwa nini wewe ujiuzi? Ni maamuzi. Yule anaiba, kwa nini wewe uibi? Ni maamuzi. Maana yake moyo wa mtu na utawala wake. Wakorintho wa pili 10 mstari Wakorintho wa pili 10 mstari wa 4. Wewe leo uko ibadani, kwa nini mwingine uko ibadani? Ni nini? Maamuzi kwenye moyo. Kwa Mungu yeye haingilii maamuzi ya mtu.
Neno la Mungu linasemaje?
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Endelea.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Aha. Umeona nani mwenye kuteka nyara? Sio mwingine bali ni wewe mwenyewe kupitia moyo. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome na kuteka kila fikra. Maana yake kila mawazo yanayojiinua juu ya elimu ya nani? Ya Mungu. Maana yake ndani ya moyo wako una maamuzi yako binafsi kwa habari ya kumtii Mungu au kutokumtii nani? Mungu. Kwa habari ya kulikubali neno au kutokulikubali neno. Kwa habari ya kukubaliana kile Mungu anachosema au kutokukubaliana. Sasa ndio maana, kwa maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali vinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiteka kila fikra na mawazo yanayojiinua juu ya elimu ya nani? Ya Mungu. Sasa hayo mawazo yanatoka wapi? Kwenye moyo. Nani mpinani huu moyo? Kwa sababu na maamuzi yake. Mungu na yeye na maamuzi yake. Sasa kama moyo una maamuzi yake, ukumbuke Mungu hawezi kuingilia maamuzi ya mtu. Wewe ndiyo kazi yake yeye ni kulileta neno kwako, ili unapolipokea lile neno kwako, wewe ndio ufanye maamuzi. Sasa utachagua wewe mwenyewe, unakubaliana na ule moyo au unakubaliana na ile elimu uliyoipokea. Kwa ndio maana unaanza vita na nini? Na moyo wako ulionao. Sasa ndio maana moyo wa mtu na utawala wake. Huu moyo una utawala wake, moyo una uongozi wake. Kwa hiyo chagua wewe mwenyewe, unaufuata utawala wa moyo au unafuata utawala wa neno? Sasa ile ni vita ndani, unaanza kupigana ndani wewe mwenyewe vita, kwa sababu moyo una utawala wake. Mwingine anakuambia nenda baa, mwingine nenda kanisani, mwingine anakuambia kaibe, mwingine anakuambia ukumbuke kazi ya moyo ni kufisha, maana yake ni kuua. Wewe nenda maombi, usiende kidogo. Kazi ya moyo kula ili tunda, kwa sababu kila hautakufa, utakuwa kama Mungu. Sasa kazi ya moyo akaamua mwenyewe, sio Mungu alienda akamshikisha, hapana, bali yeye mwenyewe. Sio Mungu alienda akachukua akamlisha, ni yeye mwenyewe. Maana yake maamuzi yalitoka wapi? Kwenye moyo. Kama unaelewa sema amen. Mtu anachukua anaenda naye mpaka gesti, anafika gesti mpaka anafunua nguo, akitoka pale, maana yake yale ni nini? Ni maamuzi. Hadi nilienda kule kanibaka, hakuna, sio wewe kubaka. Maana yake na wewe ulifikaje kule? Uongo. Maana yake nini kilikufikisha kule? Maana yake ulifanya maamuzi. Moyo wa mtu na utawala, unamkubali Mungu au mkubali Mungu, ni kazi ya moyo. Mungu sio gaidi wala dikteta, aje kulazimisha kuwekea bunduki ti. Ni wewe mwenyewe unachagua, na neno limekwambia anaofuata mwili anakufa, anaofuata roho anaishi. Unachagua, nataka kuishi au nataka kufa. Kama unaelewa sema amen.